Kwanza semaji, poleni na hongereni kwa kufika Tanzania bara kwa mara nyingine.
Mungu mwema, tunafurahi kurudi nyumbani, we are all happy. Tunasubiri kuona mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison wa ligi kuu itakuwaje. Wachezaji wetu wamefanya mazoezi kwa muda mfupi ambao tumepata kufanya mazoezi Zanzibar. So kila kitu kinakwenda sawa, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo na tumefurahia kurejea nyumbani.
Mmeongeza golikipa wa kigeni na mkiwa bado mna golikipa wa kigeni, mna lengo la kuachana na Ahamada na kuendelea au mtaendelea na wote wawili?
No, na mimi sijui kwanza hizo taarifa za kuachana na Ali Ahmada zinatoka wapi. Ali Ahmada ni golikipa wetu. Tulidhani alikuwa anahitaji changamoto mpya ambayo pengine ni ya hadhi yake. Ameletewa mtu ambaye atashirikiana naye kwenye kuhakikisha milango yetu inakuwa salama, lakini pia kama haitoshi, yeye pamoja na Abdullahi wafanye kazi ya kuwanoa pia vijana wetu, watumie uzoefu wao, iwe ni sehemu ya kujifunza kina Foba na WilbolMaseke kwa ajili ya maslahi mapana ya timu. Kwa hiyo sio zaidi ya hapo. Ali Ahmada bado ni mchezaji wetu na mkataba wa muda mrefu na hatuna mpango wa kumuondosha, bali ni mtu ambaye amekuja kuongeza changamoto kwenye eneo ambalo anacheza.
Kwa kikosi ambacho mwalimu amekitumia Zanzibar, je, kuna mabadiliko ambayo amehisi anahitaji kuyafanya katika dirisha hili la usajili ikiwa zimebaki siku 2 dirisha kufungwa?
Mimi na kitu nataka kukisema. Niliwaambia watu kwamba usajili wetu pengine tarehe 13, 14, 15 kabla ya kufungwa kwa dirisha wataona, na usajili wetu upo na tuko kwenye kukamilisha tu taratibu za mwisho. Inawezekana wasitangazwe kwenye kipindi hiki cha usajili kwa sababu ya hizo taratibu za kikazi. Ikafika muda tutawatambulisha, lakini nikuhakikishie kwamba tunao wachezaji wetu ambao wameshasajiliwa tayari na wako kwenye mlolongo wa timu. Tunasubiria tu hatua za mwisho zikamilike ili tuende, lakini kuliko baki pia usajili wa kwanza tushautambulisha. Mwalimu anafurahia kikosi chetu vile kilivyo, kila mtu anafurahia kikosi vile kilivyo, na tuko tayari kwa ajili ya hizi changamoto za round inafuata baada ya kipindi hiki cha usajili kifupi kuisha.
Kombe lilobaki ni FA pamoja na NBC. Mipango ya mwalimu kuelekea kutoa mataji haya mawili upoje?
Hakuna kitu zaidi ya kufanya vizuri kwenye kila mchezo, na hakuna namna ambayo tunaweza kujitanabaisha kama ni timu bora kama tutafanya vizuri kwenye mechi zilizobakia. Kwa hiyo main target ni kuhakikisha kwamba tunakusanya pointi nyingi kwa vile ambavyo inafaa kwenye michezo iliyobaki ya ligi kuu, lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Hili ni kombe ambalo timu yoyote itachukua kuanzia hatua hii tuliokuwepo, na sisi ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kucheza vizuri kwenye raundi iliyopita dhidi ya Malimao. Kwa hiyo kama watu wanaweza wakadhani labda nazungumza hivyo kwamba tulikutana na timu nyepesi, kila mtu alikutana na timu ambayo tulidhani wao ni favorite wa kwenda, na tulikwenda sisi kwa idadi kubwa zaidi ya magoli. Entertainment football ilionekana. Obvious ni kombe ambalo tunaweza kulichukua bila tatizo lolote, lakini kwenye ligi kuu tutajitahidi kuvuna alama nyingi kwa vile ambavyo inatosha, na hamna anayejua huko mbele itakuwaje.
Mzunguko uliopita mlipoteza dhidi ya Prison na ni mechi ambayo mnaenda kuicheza tarehe 16 kama sijakosea. Maandalizi kuelekea mchezo huo yapoje na mwalimu ana mikakati gani kuhakikisha kwamba anachukua pointi 3 kama kulipiza kisasi?
Prison bahati mbaya waliokuwa nayo ni kwamba wanacheza na timu ambayo tayari imeshapokea mikuki ya kila aina na tayari tumeshazoea, sisi ni kama nyani mzee gendaeka sasa hivi. Yoyote ambaye atakuwa mbele yetu tutakutana naye, atatuhadithia ilipo. Prison ni miongoni mwa timu ambazo zitakutana na panga la Zanzibar la Azam FC, msuli ni ule ule, show ni zile zile, watatuambia ilikuwaje wakapata goli moja kwenye uwanja wao wa nyumbani mechi ya kwanza, ili hali sisi ndio ambao tulicheza vizuri. Sisi tunataka kuulizana nao, kuna mazungumzo tunataka kufanya na Tanzania Prison pale kwenye uwanja wetu wa nyumbani Chamazi pale Matindoni. Wenzao walikuja kichwa kichwa Mbeya City wakachukua 6, na hakika wameshawaambia kwamba pale panapigwa mpira wa aina gani. Kwa hiyo this time around sisi maandalizi yetu mazuri na dozi yao tulianza kuiandaa tangu tulikoondoshwa na Singida kwenye hatua ya nusu finali. Obvious tutakutana nao hapo na tutakuwa na mechi nzuri. Tunaheshimu, ni wazuri.
Kwa kumalizia, semaji ni msemaji wa kamati ya hadhi ya wachezaji amesema kwamba ikiwa mnajihusisha na usajili wa Feisal basi mtafungiwa usajili wenu.
Sisi sio kauli ambayo kwanza tumeipokea vizuri kuhusu hilo tamko ambalo alitoa wewe mwenyekiti, na sisi Azam FC hatuna chochote cha kufanya juu ya hilo mbele ya Feisal, na wala hatutamjibu kwa barua wala hatutafanya kitu chochote zaidi. Tutawasilisha tu kama hivi ambavyo tunawasilisha kwamba hatuna kitu chochote cha kufanya na Feisal Salum, hatujahusika kwa namna yoyote na sakata lake, na hatuko tayari kuzungumza chochote kuhusu Feisal sisi kama Azam FC, kwa sababu sio mchezaji wetu na hakuna namna yoyote tunahusika naye. Kikubwa ni kwamba mashabiki wanayo haki, yani mashabiki wa mpira na wadau wakubwa wa soka wanayo haki ya kuzungumza juu ya mchezaji fulani, juu ya timu fulani na vile ambavyo wanaona wao. Kwa hiyo sisi kama Azam FC Would say kwamba ni sawa mashabiki na wadau wa soka kuzungumza kwamba Feisal anastahili kucheza Azam FC, lakini sisi binafsi hatujasema chochote na hakuna sehemu yote tutatia neno letu, ila kama mashabiki wetu wanaona hivyo ni sawa, hatuwezi kukataa, huwezi kumziba mdomo shabiki mmoja mmoja au mdau mmoja mmoja wa soka juu ya sakata kama hilo. So hatutazungumza chochote, ni kauli ambayo imetukwaza, hatujaipokea vizuri, but we are all happy kwamba timu yetu iko pamoja, ina furaha na kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa.
Barua ya Yanga kumtaka James Akaminko na KipreJunior mmeijibu mpaka sasa na makubaliano yenu?
Imejibiwa kwa maandishi kabisa barua hiyo ya James Akaminko na KipreJunior, na CEO wetu amejibu kwa maandishi kabisa kwamba ili mazungumzo haya yawe mepesi sasa, wanatamani kuona ile installment ya Gadiel Michael ya 2017 inalipwa, 18 I think inalipwa. Baada ya hapo mazungumzo yataanzia hapo, kwa sababu kama milioni 10 inashinda, kama milioni 10 ya miaka 5 nyuma imeshinda au miaka 6, vipi kuhusu dola 300,000, 400,000, 500,000 ambazo zitatajwa kwa wachezaji wawili hivi karibuni?
Tayari kumtoa?
Kuna mazungumzo kweli? Kwa tumalizane kwanza kwenye ile 10 alafu turudi kwenye story.
Na mko tayari kumtoa?
Nimeona sisi tuko tayari kuuza wachezaji wetu bila tatizo. Na nimeona wanalalamika kwenye mitandao kwamba hatujawajibu, majibu wanayo, hawataki kuwaambia kwamba tumewajibu nini. Kwa hiyo sisi tunaomba kwanza tulipwe kwanza zile 10 kwa mujibu wa CEO. Baada ya hapo tuanze mazungumzo ya dola laki nyingi. Inawezekana.
Shukrani sana.
Thank you.